Naam, tunaanza movie yetu na hawa mabinti wawili walivaa nguo za shule. Mmoja anaitwa Aisha, mwingine anaitwa Kemi. Hapo wamemsubiria rafiki yao aitwaye Chioma. Aisha anaonekana kukata tamaa mapema, akisema kwamba rafiki yao Chioma amekawia hivyo hawezi kuondoka. Kemi akaomba amsubiri japo kidogo, maana wakimwacha peke yake watu wataanza kumhisi vibaya. Wakiwa bado wanazozana huku Aisha akionekana kuwa tayari kuondoka, Chioma huyo akawa ametokea. Sio kwamba alikuwa ameenda kuchimba dawa wala nini, bali alikuwa ameenda kuvunja amri ya sita na huyo mzee. Yule mzee akawa anamsifia akisema kwamba mtoto ni mtamu sana. Chioma naye hata ajali. Mbele ya marafiki zake alimuuliza yule mzee ikiwa amefurahishwa na alichomfanyia. Yule mzee alikiri kwamba ameburudika vya kutosha. Kemi na Aisha wakiwa bado wamehamaki, Chioma yeye aliendelea kumkumbusha yule mzee asahau kumnunulia nguo na vitu vingine alivyomwahidi. Yule mzee alimtoa wasiwasi akimwambia kwamba atampa pesa kibao anunue kila kitu anachokitaka. Chioma alimwahidi kuja kumpa staili mpya, yule mzee akionekana kufurahia sana. Waliagana huku Chioma akiendelea kuweka vizuri sketi yake na kuwafuata marafiki zake akiwaomba waondoke. Kemi na Aisha walibaki wamehamaki, wakionekana kutokubaliana na kilichokuwa kinaendelea. Walipofika mbele kidogo, walianza kumhoji ikiwa haogopeshwi na kile anachokifanya. Yeye alichowajibu ni kwamba hawataamini akionyesha begi aliyohongwa, begi nzuri afu yenye bei ghali. Kemi yeye alisema hawezi kutoa mwili wake kwa sababu ya mazawadi, ila anaweza kumpa mwanaume anayempenda, yule pia anayeamini kwamba atakuja kumwoa, yaani awe mwanaume mzuri pia mrefu. Chioma yeye alimkumbusha kwamba mapenzi hayalipi bili, huku Aisha yeye akisema kwamba hajali hayo mambo ya wanaume wala kuja kuolewa. Kemi alimuuliza ikiwa ataendelea kuwa single milele au kuutunza usichana wake hadi kifo. Aisha alijibu kuwa anatamani kufaulu mtihani wa serikali ili aweze kwenda chuo kusomea mambo ya siasa na kwa baadaye aweze kuja kuwa seneta. Walianza kumchokoza wakimuita Seneta Aisha. Walimsalimia kiuchokozi, wote kwa pamoja wakajikuta wanacheka. Ndoto ya Aisha ni kuwa seneta. Kemi naye anadai kwamba anatamani kuolewa na mwanaume mzuri ili aje kuzaa watoto wazuri. Chioma yeye ndoto yake ni kuja kuwa mwanamke anayejitegemea. Hivyo atahakikisha ametumia mwili wake na ujana wake vizuri, atengeneze pesa kibao, anunue kila kitu anachokitaka. Yeye haamini katika hayo mambo ya ndoa kabisa, akisema hatakubali kuishi maisha ya kuteseka kama mama yake. Aisha na Kemi waliendelea kupingana naye wakisema kwamba kuna wanandoa wanaishi vizuri. Chioma hakukubaliana nao kabisa, akawapa tahadhari akisema kwamba siku wakiwa wanaume ambao hawana pesa wasije kumtafuta. Movie inaitwa Before Graduation, inapatikana kwenye YouTube channel ya Uchenna Mbunabo TV. Na ikiwa wewe ni mgeni hapa, nikukumbushe kusubscribe ili endelee kupata kazi zetu bora. Vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare. Unayemtega sikio ni mimi Eria Shadrack Kamangila, the guy from East Africa. Twende kazi. Chioma alipowasili nyumbani, alimkuta shangazi yake akiwa amekaa mlangoni. Alipomsalimia na kutaka kupitiliza, shangazi yake alimuita akimtaka mwelezee ni wapi ametoa ule mkoba. Bila hata kusitasita, akataja kwamba ule mkoba ni wa Kemi. Hata hivyo shangazi yake hakubaliana naye, akaendelea kumwomba mweleze ukweli. Alimwambia ikiwa atamficha na akaja kugundua kwamba amehongwa, atamfanya kitu kibaya ambacho hatakuja kukiamini. Chioma alianza kujitetea akisema kwamba anamshangaa sana shangazi yake, iweje afikirie kwamba ana mpenzi ikiwa yeye bado ni mdogo sana. Shangazi yake alimkatisha na kumjuza kwamba shapata taarifa zake nyingi, hivyo asijione mjanja. Alimtaka aingie ndani abadilishe nguo za shule waelekee kwa kina Kemi. Chioma alianza kuleta ujanja akisema kwamba ampe hilo begi atalirudisha. Shangazi yake aligoma akidai itabidi waongozane. Chioma alianza kujifanya kama aliyeshikwa na ugonjwa ghafla. Ubaya ni kwamba shangazi yake anajua ujanja wake wote. Upande wa Kemi tunamwona yupo na mama yake jikoni anamsaidia kupika huku akipigapiga stori. Ghafla mlango uligongwa. Mama Kemi akamtaka binti yake aende kuangalia ni nani. Kemi alipofungua mlango, shangazi yake Chioma aliingia huku akiuliza wazazi wake wako wapi. Kemi alijibu kwamba mama yake yupo. Shangazi yake Chioma alimuita. Alipofika pale sebuleni, shangazi mtu alimnyang'anya kile kibegi Chioma, akamkabidhi mama Kemi na kumuuliza ikiwa ni cha binti yake. Hata kabla mama Kemi hajajibu, Kemi mwenyewe alikuwa ameshaanza kukataa. Chioma yeye aliendelea kusisitiza akisema ile begi alipewa na Kemi. Kemi na Chioma walipotizamana, Chioma akamkonyeza. Kemi akawa amekubali kwamba yeye ndo alimpa ile begi Chioma. Mama Kemi naye alianza kuhoji akitaka kujua binti yake ametoa wapi ile begi. Baada ya Kemi kujiumauma midomo kwa muda, akataja kwamba ni Aisha. Shangazi yake Chioma aliendelea kuwa na mashaka, akamtaka Kemi aongee ukweli. Mama Kemi alipingana vikali na shangazi yake Chioma akisema hawezi kuja kwake aanze kuita binti yake mwongo. Shangazi wake Chioma aliwataka wote waje waongozane kwa kina Aisha, akisema kwamba hamwamini Chioma hata kidogo, maana anajua alivyo mwongo, hivyo huenda amempanga hata Kemi pia. Kwa upande wa kina Aisha tunamwona babake ndo anawasili. Baada ya Aisha kumfungulia mlango na kuingia ndani, kwa heshima Aisha alimpokea begi alilokuwa nalo. Akiwa ndo amekaa huku Aisha naye akimweleza kwamba tayari ameshaandaa chakula. Mlango uligongwa. Babake akamtaka aende akaangalie ni nani. Alipofungua mlango, shangazi yake Chioma aliingia ndani, wengine wakafata. Babake Aisha alihoji ikiwa kuna usalama. Shangazi yake Chioma alimnyang'anya ile begi Chioma. Akaanza kueleza kuwa lile begi alilikuta kwenye nguo za Chioma. Alipomuuliza akadai begi ni la Kemi. Alipomtaja Kemi tu, Mama yake hakutaka binti yake aendelee kuhusishwa. Akachukua lile begi na kumwambia babake Aisha kwamba inasemekana lile begi na binti yake Aisha. Walianza kulitupiana hadi likaanguka, huku Chioma yake akijisikia vibaya. Kwa utulivu mkubwa, babake Aisha alimuuliza binti yake ikiwa anajua chochote kuhusiana na hilo begi. Aisha alikanusha habari ya kumpa begi Kemi. Pia akaweka wazi kwamba lile begi ni la Chioma. Chioma aliendelea kudanganya akisema kwamba alisahau kwamba begi ni la kwake, akadhani ni la Kemi. Shangazi yake alilichukua na kumkimbiza akisema wewe tuende nyumbani tutayaongea. Mama Kemi aliomba msamaha babake Aisha, naye na binti yake wakaondoka. Baba Aisha naye alibaki akimkanya binti yake, akimtaka akae mbali na Chioma, maana haonekani kuwa binti mwenye maadili mema, asije kambadilisha. Aisha alimwahidi baba yake kwamba hataweza kumbadilisha, lakini ni marafiki zake na anasoma nao, ni ngumu kuwatenga. Baba yake alimuelewa, akamtaka awe makini sana. Kuna huyu mzee leo amemtembelea baba yake Aisha akidai kwamba anataka kumchumbia binti yake. Baba Aisha alimwambia kwamba binti yake bado mdogo sana. Mzee akawa kama haelewi, akimwambia kwamba binti yake ana miaka 17 tayari, kitu gani anakisubiria? Baba yake Aisha alimsimulia walivyomuozesha marehemu mama yake Aisha kinguvu, na kutokana na kwamba alikuwa bado mdogo, alipoenda kujifungua akafariki. Pamoja na hayo, yule mzee aliendelea kusema kwamba yupo tayari kumuoa. Baba Aisha alimwambia yule mzee kwamba Aisha ana ndoto ya kwenda chuo ili siku moja aje kuwa seneta, na yeye kama mzazi yupo tayari kumsapoti katika kila kitu binti yake anachokitaka. Baada ya yule mzee kuona kwamba kilichomleta hakitawezekana, aliaga na kuondoka. Upande wa shule tunamwona Aisha akiwa anajaribu kuwabembeleza marafiki zake wamsamehe, wakawa kama wanagoma, wakimwambia kwamba kama rafiki yao alitakiwa kusimama upande wao. Aliomba msamaha na kuahidi kwamba haitajirudia tena. Walipomsamehe, Kemi akawa amemuuliza Chioma, kwani lile begi wewe ulilitoa wapi? Chioma alipotaja jina la mtu aliyemhonga lile begi, Aisha alishtuka sana kugundua kwamba yule mzee anayekuja nyumbani akisumbua mzee wake eti amuoe, kumbe naye analala na Chioma. Chioma aliendelea kusema kwamba wanaume kama wale ndo anawachuna pesa na wanatoa pesa vizuri vizuri. Tunamwona huyu jamaa aitwaye Ace ameagizwa huku kijijini kuja kujitolea, na amekuja kujitolea kwenye shule ambapo anasoma Chioma, Aisha pamoja na Kemi. Aliposhuka gari na kulipa pesa, alichukua begi lake na kuanza kulikokota huku akitembea taratibu. Aisha naye akawa ndo anatoka nyumbani anaenda dukani kwa baba yake. Musa na Obina wakawa wametokea na kuanza kumfanyia zengwe. Pila akitaka kupita wanamziwia. Alipoanza kumgusagusa alikasirika akiwakataza asimguse. Alivyokuwa anawakataza ndo akawa anazidi. Ace naye akawa anakaribia pale walipokuwa na kuanza kuwakataza. Washikaji walianza kucheka wakisema huyu naye anajiona nani? Jamaa kwa hasira alizidi kusogea. Alipowafikia akamwambia mguse tena muone. Madogo aliendelea kuchekacheka. Akamwambia ikiwa hataki ugomvi basi watoweke pale. Walipoondoka alimgeukia na kumsalimia. Akamuuliza alikuwa anaelekea wapi. Aisha alimwambia kwamba anaenda dukani kwa baba yake. Akamuuliza hivi ni karibu na hapa? Akasema ndiyo. Basi acha nikusindikize ili wasikutinge huko mbele waendelee kukusumbua. Aisha alimshukuru. Jamaa akamwambia mgoja achukue begi lake waongozane. Walipofika dukani kwa babake Aisha, babake alianza kumuuliza yule jamaa amefuata nini. Aisha akamwambia babake kwamba amemsaidia kipindi ambapo kuna wanaume walikuwa wanamsumbua. Baada ya kusikia kitu kile, baba Aisha alimkubalia mshikaji sehemu ya kukaa, maana sehemu serikali inawaandalia sio mazingira mazuri. Jamaa alishukuru hadi akavua hadi kofia. Siku iliyofuata kina Chioma akiwa shule wanasoma, jamaa akawa ameletwa kutambulishwa. Mwalimu mkuu akiwa anamtambulisha vile vidoto vikawa vinasema, "Oh jamani, kijana mzuri sana." Walimtolea salamu naye akawasalimia. Aisha alimpungia mkono kiujanja ujanja, huku Chioma na Kemi wakizidi kugeuka kumtizama. Kemi naye kashamuelewa tayari. Mwalimu mkuu alivyokuwa anaomba waje wampe ushirikiano, Kemi kwa kusema ndio hadi anasimama. Headmaster alipomwomba aondoke aende kumtambulisha kwenye darasa lingine, wale wanafunzi wanaendelea kusema jamani, ni mzuri huyu mkaka. Muda wa mapumziko, Chioma na Kemi wakawa wanamuuliza Aisha anajuana vipi na yule jamaa. Aisha aliwasimulia kila kitu kilichotokea. Chioma akasema, "Oh, kumbe ni shujaa wako." Aisha akasema, "Unamaanisha nini wewe?" Kemi naye akiwa anatabasamu alisema kwamba na imani amempata mwanaume wa maisha yake. Wakaanza kumshangaa akimuuliza unamaanisha nini? Aliambiwa kwamba anamaanisha hizi mwenyewe. Aisha akawa anamwambia kwamba waendani, maana jamaa ni mtu mzima. Kemi alijibu kwamba yeye sio mtoto, ana miaka 18 tayari, hivyo anaruhusiwa kuwa na mahusiano. Wakiwa wanarudi nyumbani, Kemi aliendelea kuambia kwamba tayari anajiona akipendana na mshikaji. Chioma akamwambia, wewe mwanamke wewe tayari utakuwa unafikiria jinsi gani mtakavyofunga ndoa. Kemi akasema kama ulikuwepo, kwani wewe umejuaje kama wewe ndo mawazo yangu? Chioma akamwambia kwamba jamaa hana hela ya ukumbi, walijikuta akicheka. Kemi akamwambia achana na hayo, jamaa ni mzuri, anaonekana na akili, afu mwenye heshima, yule atakuwa mume wangu. Kwa pembeni Aisha anaonekana kutoathiki na yale maongezi. Inaonekana Aisha pia atakuwa anamtaka jamaa. Walipoendelea kumwongelea, aliwaacha akaondoka.
Kwa baadaye tunamwona Kemi akimdanganya mama yake kwamba anakwenda kwa kina Aisha kujisomea. Mama yake alianza kumkagua akijiuliza kwa nini avae vile akiwa anaenda kujisomea. Alipomhoji, Kemi alianza kulalamika akisema huenda mama yake hamtaki asome. Basi akaanza kutishia kutokwenda. Mama yake akasema haya basi nenda bwana. Kemi alipofika kwa kina Aisha anamkuta Aisha akiwa anasali. Alisimama kwa pembeni na kusubiria mpaka Aisha alipomaliza kusali. Aisha alipomaliza kusali wakawa wanapiga stori na Kemi. Kemi akawa anamwambia kwamba hajaja kusoma bali amekuja kumwona mshikaji. Ghafla jamaa akawa ametokea. Alifika pale akamsalimia Aisha. Kemi naye alimsalimia. Jamaa akajibu salamu yake. Alipoondoka Kemi akataka kumfuata. Aisha akamshika mkono na kumwambia anajionyesha sana, kitu ambacho sio kizuri. Kemi alimwambia Aisha kwamba yule jamaa ni mwanaume wa ndoto zake. Kwanza ni msomi, mpole na mzuri, lazima atampata. Hapo hapo akawa amemfuata kwa nyuma. Alimfikia akiwa na hema hema na kumsimamisha. Mshikaji alisimama akamuuliza kuna usalama? Ndiyo. Unajua mwalimu, mimi ni mmoja wa wanafunzi wako. Kemi moja kwa moja alimweka wazi kwamba anataka kumjua zaidi. Jamaa akamwambia kwamba mwalimu mkuu amemtambulisha. Akasema hapana, mimi nataka kujua zaidi ya pale. Alafu pia mimi ni rafiki yake na Aisha, na asante kwa kumuokoa, maana alitupa habari yako. Jamaa akasema ni mambo ya kawaida. Kemi alianza kumwambia kwamba akihitaji msaada wa aina yote asisite kumuita. Anajua kupika, anajua kuosha vyombo, anajua kufagia, kupiga deki, hata kufua nguo pia. Jamaa alimpongeza ila akamwambia kwamba hatahitaji msaada wake. Kemi anaendelea kusisitiza akisema wewe usijali, ukinihitaji tu simu moja tu nitakuwa nimetimba. Jamaa alipomwaga, Kemi aliomba hata waongozane. Mshikaji akasema hapana, wewe nenda ukajisomee. Mshikaji aliondoka huku Kemi akiwa bado anamwangalia na kutabasamu. Kuna hii siku ya Isa akiwa zake nyumbani, kuna rafiki yake aliyesoma naye alikuja kumuona akiwa amemletea taarifa ya demu wake anavyomchiti. Mshikaji hakuamini alipoona video za demu wake akiwa anamchumu jamaa mwingine. Isa alichukua simu yake haraka akamwomba mshikaji wake amtumie ile video. Alimtumia mshikaji akaiforward kwa yule mwanamke, moja kwa moja akampigia simu. Au akina Nancy bwana, moto wa kuotea mbali. Mshikaji alianza kumuuliza, umeona hii video nimekutumia? Huyo ni nani? Demu akamwambia huyu ni mmoja wa wapenzi wangu. Kwani unatakaje? Mimi nilipendana na wewe kwa sababu alikuwa anadai kwamba wewe ndo mwanaume mzuri shuleni kwetu. Au pia kuna wanawake tulikuwa tunapingana nao. Sikukupenda eti kwa sababu mimi nakutaka wewe, hata sio type yangu. Ukitaka mambo ya mapenzi nenda mtafute mtu ambaye unaendana naye. Alipomaliza kumchana vizuri vizuri, mwishoni akamkanya kupiga ile namba tena. Alisonya na kukata simu. Mshikaji alibaki midomo wazi, akawa hana hata cha kusema. Ghafla mlango uligongwa, akaruhusu aliyekuwa anagonga aingie. Kemi huyo kaja na chakula. Akamuuliza unafanya nini hapa? Kemi akamkabidhi chakula alichokuwa amemletea. Mshikaji akawa kama anakisusa. Yule rafiki yake alikipokea, alimshukuru akajitambulisha kwamba anaitwa Osasi. Eisi naye ilibidi amshukuru bwana. Kemi akawa ameondoka. Jamaa anapitia maumivu huku rafiki yake Osasi yeye anakandamiza msosi. Akamwambia unaona maajabu ya Mungu, umeachwa na mtoto, mtoto mwingine akakuzimikia. Kuna hii siku bwana, tunaona mshikaji darasani kwa kina Aisha, yupo anawafundisha. Mshikaji anaonekana anafundisha vizuri sana. Muda wa mapumziko, Kemi alizidi kuambia marafiki zake kwamba mshikaji ana kila kitu anachokitaka ndani ya mwanaume. Chioma hakusita kumkumbusha kwamba jamaa hana pesa. Alafu akawa amekumbuka kumpa pesa Kemi aende akamwekee. Maana si unajua kwamba shangazi yake anamchunguza sana, hivyo hawezi kujiwekea pesa. Shangazi atakuwa anamuuliza kila mara ametoa wapi pesa. Kila akifanya mapenzi na wanaume na kumpa pesa, huwa anamletea Kemi. Akamkumbusha kwamba toto ya pesa zote ambazo ameshampa ni 280,000. Aisha alihamaki sana akimuuliza hizo pesa anazitoa wapi. Chioma akamwambia, mbona unajifanya kama hujui? Kuna hii siku Aisha akawa ametoka kazini, alipata taarifa mbaya. Alipigiwa simu na kuambiwa kuwa mama yake amechukuliwa na kupelekwa polisi. Alipouliza shida, akamwambia ni watu wanaomdai. Mshikaji alimwahidi mdogo wake kwamba anaenda kupiganisha atafute hiyo pesa ailipe. Siku iliyofuata kama kawa, Kemi alienda kumuona. Alipofika na kugonga, mshikaji akatoka. Waliposalimiana, Kemi akagundua kwamba mshikaji hayupo sawa. Akaanza kumdadisi akitaka kujua nini tatizo. Jamaa alimwambia kwamba hata akimwambia hana cha kumsaidia. Mwanao akasema nijaribu. Jamaa alimkaribisha ndani, akamsimulia kila kitu. Akasema kwamba kitu kinachomuuma ni kwamba hajapata hiyo pesa na leo tena mama yake ataenda kulala huko. Baada ya kumsimulia, Kemi alimtizama jamaa alivyonyong'onyea. Akamwambia kuwa pesa hiyo atampa. Mshikaji alishtuka, unasemaje? Akasema ndiyo, nina 280,000. Utajitahidi uongeze hiyo ambayo imekosa, uende ukamlipie. Jamaa alimshukuru sana, akampa mkono na kuendelea kumshukuru. Kemi naye huku anatabasamu kinoma noma, yaani anampenda jamaa hatari. Alimwaga akamwambia acha aelekee nyumbani kuleta hiyo pesa. Kabla ya kuondoka walikumbatiana. Kemi akawa kama anamganda sana, huku mshikaji akijichomoa taratibu taratibu.
Siku iliyofuata alipokuwa shule, jamaa alimuita na kuendelea kumshukuru, akimuuliza kwa nini alimsaidia. Kemi alimwambia kwamba ni mambo ya kawaida, alihitaji msaada, akaona amsaidie. Jamaa alimuomba amwambie ukweli, ni kitu gani anachokitaka kwake. Kemi bila kusita alimwambia kwamba anampenda. Jamaa akasema hapana bwana, wewe bado mdogo, na bado unasoma. Kemi hakupendezwa na kauli ya jamaa, akamwambia kwamba ana miaka 18, alafu hivi karibuni anamaliza shule, alafu isitoshe jamaa sio mkubwa sana kama hivyo anavyosema. Jamaa alimweka wazi kwamba naye anamuelewa. Kemi alifurahi sana, ila mshikaji akamwomba wawe marafiki kwanza. Kemi akakubaliana naye. Siku hizi Kemi na Chioma wanadanganya wazazi wao kwamba wanaenda kwa kina Aisha kujisomea, kumbe wanaenda kwenye mishemishe zao. Walipokutana wote walijikuta akiangua kicheko. Chioma akimwambia rafiki yake Kemi kwamba muda sio mrefu mpenzi wake mpya atakuja kumchukua. Wakiwa bado wanaongea, jamaa akawa ametimba. Alisimamisha gari na kushuka kuja kumchukua. Kemi alipomuona, Aisha alitema hadi mate, akiashiria kwamba jamaa ana sura mbaya. Kemi naye ameshafika kwa mshikaji na anadai wapendane. Jamaa alimwambia kwamba naye anampenda, ila hadhani kwamba yule ni muda sahihi wa kuwa kwenye mahusiano. Haoni watu watachukuliaje wakigundua kwamba anapendana na mwanafunzi wake. Kisha kamweka wazi kwamba ametoka kuumizwa. Kemi alinyanyuka taratibu na akasema, nakuahidi sitakuja kamwe kukuumiza. Jamaa alizidi kuchanganyikiwa, akamuuliza ikiwa ameshawahi kuwa na mwanaume kabla yake yeye. Kemi alikataa akasema, ndio maana nataka uwe mwanaume wangu wa kwanza. Nami nikwambie, natamani uwe wangu wa mwisho. Kemi alifurahi, akamuuliza kwa hiyo ndo tunaanza mahusiano rasmi? Jamaa akasema ndiyo. Kemi alimkumbatia kwa nguvu, akionekana mwenye furaha kubwa sana. Kwa baadaye tunamwona Kemi akiwa amewafuata Aisha na Chioma walipokuwa. Aliwapa taarifa ya kwamba ameanza mahusiano na jamaa. Aisha alionekana kushangilia sana, huku Chioma yeye akiuliza alafu Kemi akamwambia kwamba wamezagamuana. Hapo ndo Chioma alipofurahi zaidi. Aisha alimuuliza kwa mshangao, mmefanyaje? Kemi alimuonyesha kwa ishara, huku Chioma akisema wamezagamuana bwana. Chioma aliendelea kumpongeza akisema karibu kwenye chama, huku Aisha naye akitamani kujua ilikuwaje. Kemi alisema kwamba mara ya kwanza alihisi uchungu, ila ukapotea, utamu ukaanza kukolea. Chioma aliendelea kumpongeza akisema karibu kwenye chama, hapo ndo umekuwa mwanamke sasa. Hayo yote alikuwa akiyaongea kwa sababu Aisha yeye bado ni bikra. Alimgeukia na kumtazama kwa dharau. Aisha alipompongeza Kemi, Chioma kaanza kuchonganisha, akasema yeye ndiye anaishi kwenu, ila usimfuate uanze kumuombaomba na wewe. Aisha akasema kwa nini unaongea maneno kama hayo? Mimi nafurahi kwa kuwa ndugu yangu amepata mwanaume sahihi. Ujue sio rahisi kupata mwanaume sahihi. Kemi naye alizidi kumpamba mwanaume wake, akisema na kila sifa ya kuwa mwanaume bora. Kwa utulivu Aisha aliuliza, ila kweli una uhakika kwamba nakupenda? Kemi alijibu kwamba wanapendana. Chioma yeye hakukubaliana naye, akisema jamaa anavyoonekana anaweza kumla kila mwanamke anayepita mbele yake. Chioma aliendelea kusema kwamba anaweza kumpata Ace kwa siku moja. Kemi akawa tayari ameshaanza kujisikia vibaya. Chioma alisema kama unajikubali tupinge, mimi nikufanyie maajabu uone. Aisha alipingana na Chioma, ila muda kidogo akasema tunaweza tukatumia njia hii katika kumpima. Wote walishtuka, Kemi akionekana kutokuridhia kabisa. Chioma yeye alikaa kimya akisubiria asikie wanasemaje. Aisha akasema kama hutaki jamani, siwezi kukufosi, ila kama unataka tunaweza tukafanya hivyo. Kemi alikubali, ila akamwomba Chioma maahidi kitu kimoja, kwamba hata kuja kulala naye. Chioma alimwambia kwamba yeye halali na wanaume maskini, hawezi kabisa kuonja tunda lake. Siku iliyofuata alipofika shule, Chioma alijipeleka kwa mshikaji na kuanza kumtegatega. Jamaa mtego alitegua. Chioma aliporudi kwa wenzake akamwambia kwamba hajashindwa kutokana na kwamba eti mshikaji hamtaki, ni mazingira tu, wampe nafasi amkute nyumbani, atawahakikishia kwamba jamaa hawezi kuruka. Kemi alikubaliana naye kishingo upande, akisema lakini hii ndio mara ya mwisho. Chioma akasema ndiyo. Siku ya kumpima iliwadia. Kemi akaenda kwa mshikaji akaongea naye kidogo, akijifanya kwamba anarudi nyumbani, kumbe ameenda kwa Aisha. Alipofika, Chioma akawa amenyanyuka tayari kwa kuondoka. Kemi akasema ngoja kwanza, niahidi kwamba hutalala naye tafadhali. Chioma alimwangalia kwa dharau akasema, tulia, mimi silali na wanaume maskini. Chioma alifika mlangoni kwa mshikaji akagonga. Jamaa akauliza ni nani? Chioma akafungua na kuingia. Alipomwona alishtuka, akamuuliza amefuata nini pale. Chioma alianza kumsogelea huku mshikaji akimuomba aondoke. Jamaa alianza kumfokea akimuomba aondoke. Chioma aligeuka kama mtu anayeondoka. Upande wa Aisha na Kemi, Kemi analalamika akidai kwamba amekawia sana. Aisha naye anaendelea kumwambia atulie au muamini Chioma. Chioma hawezi kufanya kitu kibaya, si amekuahidi mwenyewe. Kemi alitaka arudi chumbani kwa mpenzi wake, maana haelewi kinachoendelea huko. Aisha alimkataza, akamwomba mtulie, awape japo dakika 10. Kama atakuwa hajarudi, basi atamruhusu aende huko akaangalie kinachoendelea. Ghafla Chioma akawa ametokea. Aisha akamwambia huyu hapa amekuja. Kemi alisimama na kumuuliza, imekuwaje? Chioma akamwangalia, akasema amenikataa. Aisee, walisherehekea. Chioma mwenyewe akamdanganya akimwambia kwamba jamaa anakupenda.
Ongera sana. Kumbe wasichokijua bwana, mzigo umeliwa. I say, haya maisha hatari. Kuna hii siku Kemi alitamani aende kumtembelea mshikaji atakaporudi nyumbani, ila jamaa akamwambia kwamba atakuwa na rafiki yake Osasi. Ila kwa kuwa Kemi anajua Osasi anapenda chakula chake, akawa amepika chakula na kumpelekea. Alimkuta Aisha yupo anajisomea akiwa na chakula mkononi. Baada ya kusalimiana na kuongea kidogo, alipitiliza mpaka kwa mshikaji. Alipogonga mshikaji alitoka huku akiwa anafumuka jasho. Kemi alimuuliza kwa nini anafumuka jasho. Jamaa akamwambia kwamba alikuwa anapiga push up na baadhi ya mazoezi kwa ajili ya kuweka mwili sawa. Kemi alimwambia kwamba ameleta chakula kwa ajili yake na Osasi. Jamaa alipomwambia kwamba Osasi hayupo, Dema akasema hapo ndo vizuri. Alipotaka kuingia mshikaji akawa kama anamzuia. Akasema kwa nini unanizuia? Wakaanza kuwa kama wanagombana. Aisha naye huko akawa amesikia kama kuna ugomvi. Kemi alipofanikiwa kuingia ndani, hakuamini macho yake alipomuona Chioma akiwa amekaa kitandani, huku kijasho chembamba kikimtoka. Jamaa alianza kuomba msamaha, akasema yule rafiki yake alikuwa akinitega, nikawa nimeangukia mtegoni, nisamehe sana mpenzi wangu, na ikupenda ni wewe. Ghafla Aisha naye akawa ameingia, naye hakuamini alichokiona. Chioma kwa aibu akaanza kuomba msamaha. Kemi kwa uchungu alimuuliza Chioma, kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Uliniahidi kwamba hutafanya kitu chochote, ukaja ukaniambia kwamba hakuna kilichotokea, kwa nini lakini? Ilibidi Chioma asimulie siku ile ilivyokuwa. Baada ya jamaa kumfukuza sana, Chioma alijifanya kama anaondoka, akawa amegeuka ghafla. Aliwasimulia kila kitu kilivyotokea na jinsi alivyomnasa kwenye mtego. Jamaa akisema wafanye ila asimwambie Kemi. Alipomaliza kuwasimulia, jamaa akajaribu kuendelea kuomba msamaha. Aise, Kemi alimsukumia kwa mbali. Jamaa kidogo aanzie pua. Kemi akawa ametoka kwa hasira ya kuondoka. Aisha alibaki pale akimtizama Chioma, akiendelea kumuuliza kwa nini ameamua kumsaliti rafiki yake. Chioma hakuongea chochote. Aisha naye akawa ametoka pale akaondoka. Walipokutana tena shule, Aisha alijitahidi kuwakutanisha ili waongee, ila ikashindikana. Aliendelea kujaribu. Kuna siku aliwakutanisha kwenye yale maeneo ambayo walikuwa wanapenda kukaa. Aisha aliwaomba waongee, wamalize tofauti zao. Walichokifanya wao ni kuanza kutupiana maneno na kutukanana. Chioma alipoendelea kumtukana Kemi, akimwambia kwamba anaweza kumpata mwanaume yote anayemtaka, Kemi alimwambia kwamba hivyo hivyo unavyojidai kwamba unaweza kumpata mwanaume unayemtaka, basi nenda hata upate zile pesa zako, maana zote nilimpa yeye. Chioma aliposikia vile alichukua jiwe, akasema nitakupasua mimi, unaniletea utani. Kemi alimwambia kwamba zipo kwa mpenzi wake mpya, aende akazichukue huko. Chioma alimwambia Kemi kwamba ikiwa hatamrudisha pesa zake zote, ataenda kwa wazazi wake awaambie jinsi gani alipoteza usichana wake kwa mwanaume asiyempenda hata kidogo, na jinsi alivyokuwa akidanganya eti anaenda kujisomea, kumbe anaenda kukutana na mwalimu. Aisha naye alimwambia huwezi kufanya kitu kama hicho, kumbuka wewe ndio ulimsaliti rafiki yako, na kwa sasa unamtishia kwenda kumsema kwa wazazi wake. Jaribu uone, nitamfuata shangazi yako nimwambie kila kitu ambacho umekuwa ukikifanya, nitampa majina na anwani za kila mtu uliyekuwa ukilala naye. Wewe jaribu tu, ndio utajua mimi Aisha ni nani. Chioma alimgeukia Aisha. Aisha alimtukana akamwambia wewe ni mjinga mkubwa, wewe hata ueleweki, kijinga kisichojua kitu chochote. Kwa hiyo unatunza tunza huo bikira wako utaupeleka wapi? Nenda ukasonge ugali umuite babako mchangie. Alipotaka kuondoka aligeuka akamwambia kuanzia leo tumemalizana hapa, sitaki ujinga ujinga na nyie watu wajinga msiojielewa na kujitambua. Ala, Kemi naye alimgeukia Aisha na kuanza kumtukana akidai yeye ndo alimfanya akubali kupinga na Chioma. Aisha alipojaribu kukataa, Kemi aliendelea kumchana akimwambia kwamba ni mjinga tu asiyejielewa, anawatumia wao katika kujaribu kufanya mambo, aache woga, aende akafanye mwenyewe, awe mwanamke shujaa, aweze kufanya kilichomshinda. Watu waliondoka na kumwacha Aisha pale, machozi akimlenga. Yale maneno yalimuingia kiasi kwamba hata alipofika nyumbani alishindwa kufanya kitu chochote. Alipojaribu kusoma, alibaki akikumbuka yale maneno. Alikaa na kujisemea moyoni kwamba ni muda wake mwafaka wa kufanya, na mtu wa kufanya naye si mwingine bali Ace. Moja kwa moja alitoka pale hadi chumbani kwa mshikaji. Mshikaji akamuuliza umefuata nini hapa? Aisha alimwambia kwamba yupo tayari. Akamuuliza unamaanisha nini? Kuna sehemu tulipanga kwenda, upo tayari kwa lipi? Aisha alimweka wazi kwamba anahitaji kulala naye. Mshikaji akaanza kugoma akisema ni mwanamke anayemheshimu, mwanamke mwenye misimamo yake, mwenye akili na nidhamu, hawezi kumfanyia kitu kama hicho. Aisha alipojaribu kubembeleza bila mafanikio, alimgeukia mshikaji akamwambia, ukikataa nitamfuata baba nimwambie kila kitu, niwafuate wazazi wake Kemi niwaambie kila kitu, pia shangazi yake Chioma nimwambie kila kitu, vile vile nitafika hadi shule nao niwaambie kila kitu. Jamaa alisikia uoga. Aisha alipotaka kuondoka, jamaa alimuita mwenyewe. Kuna hii siku ilikuwa siku ya Sabato asubuhi. Kwao na Kemi wanajiandaa kuelekea kanisani. Babake na mamake tayari wameshamaliza, wapo tayari kuondoka, ila Kemi hajatoka. Alipotoka, alipoanza kuongea naye kidogo, huyo akaanza kutapika. Babake alianza kumgombeza mama yake, akimwambia binti yake asiwe na mimba, la sivyo atakiona cha mtema kuni.
Kemi alipogundulia kwamba ana mimba, aise baba yake alijisikia vibaya sana. Akawa anataka kumpiga mama yake anakinga. Mzee alimgeukia mama Kemi akamwambia kwamba yeye ndio chanzo cha hayo yote. Mama Kemi akauliza, nilifanyaje mimi? Nilikwambia, tena nilikuwa nikikwambia kila siku. Huyo binti yako unavyomlea hivyo sio wanavyotakiwa kuwalea mabinti. Ulikuwa unamdekeza sana. Ona sasa alichokuletea. Alipoanza kumuuliza nani alimpa mimba, binti akawa anasita kuongea. Mzee alisimama na kutaka kumtandika. Kwa uoga alimtaja. Mzee aliposikia kwamba ni mtu aliyeagizwa kuja kujitolea kufundisha, aisee aliishiwa hata nguvu. Mama Kemi alianza kuuliza ni kitu gani watafanya. Mzee akasema, najua unachokifikiria, ila hii mimba ataizaa. Huyu mtoto atamzaa. Na kwa taarifa yako, akusanye kila kilicho chake. Kwanza leo ataenda kuishi huko kijijini ndani ndani, kule anapokaa kakaangu, apambane huko. Mama Kemi alijaribu kupingana na mumewe. Mumewe akamwambia usingeataka hayo, ungemlea vizuri binti yako. Baada ya mzee kuondoka, Kemi alipiga magoti mbele ya mama yake akimwomba msamaha, akimwomba mbembeleze baba yake asimwagize huko. Upande wa Aisha amekuwa mtu wa kulala sana darasani hadi mwalimu akashtukia. Walipomshtua kutoka usingizini, wanafunzi wakaanza kutetateta mle ndani, akisema huenda huwa ana mimba, amekuwa mtu wa kulalala sana. Mwalimu alimchukua na kumpeleka kwa nesi wa shule. Alipomfanyia vipimo vikaonyesha ni kweli ana mimba. Babake aliitwa, akamkuta binti yake analia. Akaanza kumuuliza, Aisha wangu unalia nini? Niambie, kuna nini kimetokea? Baba Aisha alimuuliza mwalimu mkuu kinachoendelea. Mwalimu mkuu akamwomba akae. Alipokaa alianza kumsimulia na kumweka wazi kwamba binti yake ana mimba. Mzee alikataa kabisa, akisema binti yake kwanza bado ni bikra. Alimgeukia akamtaka Aisha mwambie mwalimu mkuu kwamba yeye ni bikra, hivyo hana mimba. Aisha alianza kumwomba msamaha baba yake, akimwambia kwamba ni kweli ana mimba. Mzee alianza kuuliza akitaka kujua nani muhusika. Mwalimu mkuu naye alimfokea akimtaka mjibu baba yake. Alipomtaja mshikaji wote walishangaa, hata mwalimu mkuu hakuamini. Alimtuma yule mwalimu aende akamwite. Alipoingia na kumkuta Aisha amepiga magoti huku analia, mshikaji akajua kabisa amezingua. Mwalimu mkuu alimuuliza ongee ukweli. Jamaa akasema kwamba hakufanya kwa hiari yake. Baba Aisha aliumia sana, alimgeukia na kumwambia, wewe nilikukaribisha kwangu, haya ndio malipo unanipa? Mwalimu mkuu alimwambia mshikaji kwamba wamemfukuza na watatoa taarifa kwa watu waliomwagiza pale. Jamaa alipagawa, akapiga magoti na kuanza kuomba msamaha. Baba Aisha alinyanyuka na kuondoka zake. Aisha naye akafata. Jamaa akiwa amebaki pale amepiga magoti mbele ya mwalimu mkuu akiendelea kuomba msamaha. Upande wa Chioma nao bwana anaumwa magonjwa ya maajabu. Anazidi kujikunakuna huko sehemu za siri. Anti yake akimwambia, wewe nilikuambia, nilikukanya sana ukajiona mjanja, ukalukaluka kila viwanja. Yaone sasa. Anaendelea kumtukana huku Chioma yeye akijikuna. Yaani anaendelea kujikuna tu. Anajikuna huku akimwomba shangazi yake alete japo feni amwashie, angalie kama itamsaidia. Kwa baadaye tunamuona baba Aisha amemuita Aisha na ule jamaa. Alimwambia binti yake Aisha kwamba itabidi aolewe na mshikaji. Aisha alijisikia vibaya akaanza kuita baba. Mzee akasema ndiyo, kwa kuwa una mimba yake ni lazima uolewe naye. Aisha alipiga magoti akiomba baba yake amsamehe, akidai kwamba anatamani kuendelea na shule. Baba yake alimkumbusha kwamba yeye sio mtoto tena, ni mama kijacho na mke wa mtu pia. Aisha alijitahidi kumbembeleza mzee, ila mzee hakubadilisha maamuzi yake. Aliinuka na kuondoka zake, akimwacha Aisha na mshikaji pale. Jamaa hakuongea chochote, maana hana cha kuongea. Katika haya maisha ni bora mtu awe makini na marafiki zake, na kuna msemo unaosema kwamba nionyeshe marafiki zako nikwambie wewe ni nani. Hivyo tuwe makini katika kuchagua watu wa kuwaruhusu wawe karibu yetu zaidi. Na huu ndio mwisho wa movie yetu. Ikiwa wewe ni mgeni hapa, nikukumbushe kusubscribe ili uendelee kupata kazi zetu bora. Vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare. Uliyekuwa unamtega sikio si mwingine ni mimi Elia Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Bye.